Yes, miongoni mwa nyota ambao wana trendi kwelikweli kwa wakati huu ni Pacome Zouzoua, na sio tu trending yake imeanza katika mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Mashujaa, Mashujaa wakiwa nyumbani Lake Tanganyika. Hapana, Pacome Zouzoua ni nyota ambaye anazungumzwa kwa mazuri, kwa maana ya kile ambacho anakionyesha kwenye pitch tangu alivyotua katika ligi kuu ya NBC. Na jana katika mechi dhidi ya Mashujaa, Mashujaa wakiwa nyumbani Lake Tanganyika, mchezo ule Young Africans walipata ushindi wa mabao 5-0, lakini trending story ni Pacome Zouzoua kwa kile ambacho alikuwa anakionyesha uwanjani. Ni ball dancer kweli kweli, alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo vilikuwa vina usahihi. Sasa Pacome Zouzoua katika ile mechi ameibuka kuwa a man of the match, yani nyota wa mchezo kwa kile ambacho amekionyesha, akitoa asisti mbili, asisti ya goli la Prince Dube na goli la Khalid Aucho. Zilikuwa asisti nzuri kweli kweli. Ya Dube ilikuwa ni cross ambayo ikaipiga kutokea upande wa kushoto, na goli la Khalid Aucho ilikuwa ni free kick aliyoipiga direct na Khalid Aucho akaweka mpira wavuni. Alisaidia upatikanaji wa mabao mawili. Sasa tukiachana na hapo, asisti hizo sita ambazo ameziweka, kwa maana ya asisti mbili ambazo ameziasisti jana katika mechi dhidi ya Mashujaa, zinamfanya kutimiza asisti sita msimu huu, na kutimiza asisti sita hizo inakuwa ni rekodi ya aina yake. Kivipi hii rekodi ya aina yake? Ameweka rekodi ya msimu bora zaidi kwenye karia ya maisha yake kwenye eneo la namba. Pacome Zouzoua kwenye misimu mitatu hii, kwa maana ya msimu huu wa 24 25, ameshahusika katika mabao 13 akifunga mara 7 na kuasisti mara 6. Na msimu uliopita kwa maana ya msimu wa 2023 24 alifunga mabao 7 na asisti 4 katika ligi kuu ya NBC, ukiwa ndio msimu wake wa kwanza wa kumtambulisha katika ligi kuu ya NBC, na alikuwa na namba hizo. Maana yake alihusika moja kwa moja kwenye mabao 11 ya Young Africans, kwa maana ya mabao 7 na assist 4, yani huko ni kuhusika kwa moja kwa moja. Lakini msimu wa nyuma yake, yani msimu wa 2022 23, hakuwa Tanzania, alikuwa Ivory Coast katika Ligue A akicheza kikosi cha ASEC Mimosas, timu bora ya muda wote kwenye kandanda ya Ivory Coast. Katika msimu huo alifanikiwa kufunga mabao 7 na asisti 4, yani msimu huo wa mwisho kwake kuwepo kwenye kikosi cha ASEC, bao 7 na asisti 4. Maana yake rekodi ya misimu miwili ya nyuma ama rekodi ya misimu miwili ya mwisho akiwa katika ligi mbili tofauti, amefanikiwa kuweka namba zinazofanana. Msimu uliopita mabao 7 assist 4, msimu wa nyuma yake akiwa Ivory Coast mabao 7 na assist 4 pia. Lakini katika msimu huo alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, Ligue A, yani ni most valuable player au MVP wa ligi ya Ivory Coast. Sasa katika msimu huo alikuwa na kikosi cha ASEC Mimosas na tuzo aliyopewa ilikuwa ni tuzo ya gari. Kumbukwe ligi kuu ya Ivory Coast kwa wakati huo ilikuwa ikidhaminiwa na Franck Kessie kwenye eneo la tuzo ya mchezaji bora, yani MVP. Franck Kessie ni raia wa Ivory Coast, anacheza kandanda Saudi Arabia, lakini aliamua kutumia mfuko wake wa Franck Kessie Foundation kutoa zawadi ya gari kwa anayeshinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi. Hivyo Pacome Zouzoua alikabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kwa kupewa gari kutoka kwenye mfuko wa Franck Kessie, yes, wa Ivory Coast. Sasa Pacome Zouzoua, ubora haujaanza leo, haujaanza jana. Akiwa katika timu za madaraja ya chini, timu ambayo ilimtambulisha katika kandanda ya Ivory Coast ni Williamsville, timu ambayo inatajwa nguli wa kandanda la Ivory Coast Didier Drogba ana hisa zake katika klabu hiyo. Kwa ufupi inaitwa WAC au WAC. Yes, ukiangalia kifupi chake kinafanana na cha Wydad Casablanca, WAC. Sasa akiwa hapa alifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Ligi 2. Ligi 2 maanake kwa mazingira ya Tanzania ni championship.
Pacome Zouzoua alishinda hiyo tuzo, ilikuwa msimu wa 2015-16, alishinda tuzo ya MVP ya Ligi 2 ya Ivory Coast. Ligi namba 1 inaitwa Ligi A ya Ivory Coast, yani Ligi 1 na Ligi 2. Baada ya hapo kwa sababu hata umri wake pia ulikuwa mdogo, akapata marisho kwenda katika klabu mbalimbali. Alienda kwanza barani Ulaya kule Serbia, alicheza kidogo lakini mambo hayakuwa mazuri. Akarudi nyumbani Sporting Club Gagnoa. Hapo alicheza vizuri kwa misimu mingi zaidi. Baadaye akaenda kwenye kikosi cha African Sports. Sasa African Sports kwa Ivory Coast ndio timu namba 2 kwa ubora ukiacha ASEC Mimosas. Yaani hawa ndio wapinzani wakuu wa ASEC Mimosas, na wenyewe wanatokea hapo hapo Abidjan, na ndio dabi bora zaidi kabla ya African Sports kushuka daraja. Ndio dabi yao bora, ya dabi ya Abidjan kati ya Ivory Coast dhidi kati ya ASEC Mimosas dhidi ya African Sports. Wakati yupo African Sports alifanikiwa kuingia katika kikosi bora cha wachezaji wa ligi kuu ya Ivory Coast. Hiyo yuko African Sports. Licha kwamba African Sports haikufanya vizuri katika ligi wakati wake Pacome Zouzoua, lakini yeye aliingia katika kikosi cha ligi. African Sports ilishuka daraja kwenda ligi 2, na yeye miongoni mwa wachezaji ambao walibakia katika ligi kuu kwa maana ya klabu ziliwanunua pamoja na Pacome Zouzoua, klabu ya ASEC Mimosas ilimnunua Pacome Zouzoua baada ya African Sports kushuka kwenda ligi 2. Baada ya kumnunua akamleta kwenye kikosi msimu wake wa kwanza wa 2020-21 alivyoingia kwenye kikosi cha ASEC Mimosas mambo hayakuwa mazuri. Hakupata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Ikumbuke ASEC amecheza misimu miwili. Msimu wake wa kwanza mambo hayakuwa mazuri. Alikuwa akitokea bench na ASEC ile ilikuwa imeshiba kweli kweli. Alikuwa anatokea bench nafasi ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ilibidi Aziz Ki aende bench ili aingie Pacome Zouzoua, na ndio wakati ambao alikuwa anacheza zaidi kwenye namba 10, kabla baadaye kubadilishwa nafasi na kuchezeshwa winga pia, na namba 10 amekuwa akiicheza. Na wakati ule Ivory Coast ASEC Mimosas ilikuwa ina nyota wengi bora, the like of Aubin Kramo Kouamé ambaye tutafahamu alijiunga na kikosi cha Simba, lakini majeraha hayakumbakisha pale, akawa ameondoka zake. Mohamed Diarrassouba alkadhalika naye alikuwepo katika hilo eneo la kushambulia. Doumbouya Pitroipa alikuwepo katika eneo hilo pia. Kulikuwa kuna Karim Konate kwenye eneo la kushambulia, Omar Diakite katika eneo hilo pia. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, ni wachezaji bora kweli kweli. Na leo tunapozungumza Karim Konate yuko Europe, Omar Diakite yuko Europe, Stephane Aziz Ki ndo alitangulia kuja Tanzania. Sasa msimu wake wa kwanza Pacome alistruggle kwenye kikosi cha ASEC kwa maana ya kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Baadaye msimu wake wa pili, baada ya kuondoka kwa nyota wengi kwenye kikosi cha ASEC, Karim Konate aliondoka akaenda zake Europe, Stephane Aziz Ki alikuja Tanzania Young Africans, Omar Diakite, of course Omar Diakite ndo alitangulia kabla ya hao wote, alienda Red Bull Salzburg ya Austria. Na nyota wengine Diarrassouba aliondokaga kuna kipindi. Kwa hiyo hao ni nyota ambao wameondoka kwenye kikosi cha ASEC, ndio ikafungua milango sasa kwa Pacome Zouzoua kuanza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas na kuonesha ubora wake. Msimu wa kwanza ambao alicheza full season ndo akafanikiwa kufunga goli hizo, goli 7 na assist 4, akawa MVP, most valuable player wa ligi kuu ya Ivory Coast. Kiwango chake kilikuwa of course kilikuwa kiwango kizuri. Sasa wakati msimu anaingia ASEC Mimosas, ndo aliingia pamoja na Clement Pitroipa, aliingia na Mohamed Zoungrana, huyu kiungo wa ulinzi ambaye na yeye msimu uliopita alitoka kwenye kikosi cha ASEC akaenda kujiunga na MC Alger ya Algeria. Pacome Zouzoua akaenda kujiunga na Young Africans ya Tanzania. Baada ya kufika Young Africans, performance yake ilikuwa nzuri, watu wote tumeiona. Msimu wake wa kwanza tu alifanikiwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, the Elephant. Kuitwa kwenye Elephant. Ivory Coast ina nyota wengi bora wanacheza kandanda katika mataifa mbalimbali makubwa, lakini kuitwa wewe ambaye unachezea kandanda Afrika na sio nafasi ya golikipa. Unajua wana changamoto ya nafasi ya golikipa, ndio maana hata leo golikipa wao ni Charles Foley, wamekuwa wakistruggle katika maeneo ya magolikipa. Yeye Pacome Zouzoua aliitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast ambacho kinakwenda katika AFCON. Just imagine ni mchezaji mwenye ubora wa aina gani? Maana yake ni kwamba Ivory Coast tayari walikuwa wana monitor wachezaji wao. Shirikisho la soka la Ivory Coast FIF lilikuwa lina monitor. Hii ni cream, wachezaji wetu bora wametoka wameenda maeneo mengine na wakaitwa. Omar Diakite ambaye alitoka ASEC akaenda Europe aliitwa kwenye kikosi. Karim Konate ambaye alienda Europe pia aliitwa kwenye kikosi. Pacome Zouzoua ambaye alikuja Young Africans aliitwa kwenye kikosi. Stefan Aziz Ki tu kwa sababu sio mwa Ivory Coast ndio maana hakuitwa, yeye ameitwa na timu yake ya Burkina Faso. Mbali na hapo, taifa letu miaka mingi huko nyuma tumekuwa tukisajili wachezaji wengi. Yaani hapa nazungumzia miaka 10 kushuka chini huko, miaka 10 kushuka chini tulikuwa tunasajili wachezaji wengi kutoka Afrika ya Magharibi na maeneo mengine, lakini tulikuwa tuleti wachezaji wa class A wa daraja la kwanza, tulikuwa tunaleta wachezaji wa daraja la tatu pengine, kwa sababu asilimia kubwa ya nyota wa daraja la kwanza walikuwa wanakwenda Afrika ya Kaskazini au wanakwenda Europe au wanakwenda Asia. Leo hii ligi yetu imepiga hatua, tunaleta cream za mataifa kutoka Afrika ya Magharibi. Kwa mfano taifa kama la Ivory Coast, ma MVP wake wote watatu wa misimu mitatu ya mwisho wapo Tanzania: Stefan Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua. So Pacome Zouzoua ni miongoni mwa cream za ligi ya Ivory Coast au za wachezaji wa Ivory Coast ambao wanacheza Tanzania na yupo kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo msimu huu mchezo dhidi ya Mashujaa umemfanya avunje rekodi yake ya namba bora zaidi katika misimu yote aliyowahi kucheza akiwa kwenye karia yake ya mpira wa miguu. Amekuwa na performance bora zaidi, ukimwangalia ni kama ball dancer, namna ambavyo ana dance na ule mpira, namna ambavyo wapinzani wanaogopa kumfuata kwa haraka kwenda kumfanyia marking, kwa sababu ni nyota ambaye msumbufu na hakabiki kirahisi. Pacome Zouzoua kwenye kiwango bora kabisa, na bado ligi inaendelea, maana yake ana uwezo wa kuboresha namba zake zaidi kuelekea mwishoni mwa msimu. Hii ni Mzinga Sports, nami ni Gharib Mzinga. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.